أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سورة البقرة آية 211. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. Taondokea hapo kama kawaida, tutaunganisha kwa kupita tu. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhum, aya 204. Wa minan nas, na wamo miongoni mwa watu, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man yu'jibuka qawluhu, mwenye kukupendezesha maneno yake, kukufurahisha maneno yake, fil hayati dunya, katika maisha ya hapa ulimwenguni, ukimsikia unafurahi kama kweli Muislamu. Katika ile Suratul Munafiqun pia akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha raaitahum, au wanafiq, imeitwa hasa Suratul Munafiqun, wa idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'u liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul aduwwu fahdharuhum qatalahum Allahu anna yufakuna. Akapewa taarifa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya wanafiki wakati wake waliokuwa wakidhihirisha Uislamu, lakini ndani ya moyo hawana ule Uislamu. Na huyu Al-Akhnas ibn Shariqa, na yeye alikuwa akijifanya Muislamu wa kweli mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kumbe muovu wa kweli. Ikateremka hiyo kwa huyo Al-Akhnas ibn Shariq, kana munafiqan, alikuwa ni miongoni mwa wale waliokuwa wanafiki mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hulwa al-kalam, maneno matamu. Wa idha ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada, maneno matamu linnabii sallallahu alaihi wasallam. Tena yahlifu annahu mu'minun bihi ay bi Muhammadin, na anaapa kwamba yeye ni Muislamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ndani ya moyo wake hamna hata kidogo Uislamu, ni uongo tu uliopo. Na anasema wa muhibbu lahu, anampenda kweli kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayudni majlisahu, anakuwa karibu kweli kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akdhabahu Allahu, akamkanusha, akaweka uongo wake Mwenyezi Mungu kwa aya hii. Dhalika, kwa haya. Wa minan nasi, na wamo miongoni mwa watu, ikiwamo huyo tulokushamtaja Al-Akhnas Ibn Shariq, man yujibuka qawluhu, mwenye kukupendezesha neno lake au maneno yake, fil hayati dunya, hapa ulimwenguni. Wayushidu llaha, na anamshuhudia Mwenyezi Mungu kwamba ala ma fi qalbihi, yaliyo ndani ya moyo wake, kwamba anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anashuhudia kwa mdomo, sio yaliyomo katika moyo. Wa huwa aladdu lkhisama, aladdu bimaana ashaddu lkhisam, na yeye ni mpinzani mkhasimu mkubwa wa Mtume Muhammad kwa dhahiri ya moyo wake ulivyo. Wa idha tawalla, na wakati akiondoka hapo pa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiondoka kwako Muhammad, saa fil ardhi, huenda katika ardhi, liyufsida fiha, alipojulikana akaambiwa basi huenda akafanya ufisadi katika ardhi kwa maasi. Wayuhlika alhartha, akabomoa bomoa, akavunja vunja makonde, akayaangamiza makonde. Wanasla, na wanyama akawachinja bure bure tu wa watu. Wallahu la yuhibbu alfasada, na Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufanya ufisadi kama huu. Wa idha qila lahu, wakati anapoambiwa yeye, taqillah, we akhnasi, we muogope Mwenyezi Mungu. Akhadhathu alizzatu, huchukua yeye ule utukufu wake na ubwana wake na ubora wake, humchukua bilithmi, kwa madhambi matupu. Amie basi mi akajiona, fahasbuhu jahannam, huyu utamtosha moto wa jahannam. Hasbuhu ni kumtosheleza, jahannamu, moto wa jahannam utamtosha. Wala bisal mihad, na mabaya marejeo ya katika moto wa jahannam. Almihad ni tandiko lililotandikwa, asli yake ni hivyo. Mihad, hata hii ardhi inaitwa almihad. Alladhi ja'ala lakumul ardha mahadan wasalaka lakum fiha subulan wa anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta kulu war'au an'amakum inna fi dhalika laayatin liulin nuha minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mihad, tandiko, marja. Hii ardhi imewekwa kwa kutandikiwa sisi. Wal ardha wada'aha lil anam, na ardhi imewekwa kwa ajili ya viumbe. Kwa hivyo mihad ni marejeo au tandiko la kurejea kwa wale katika moto wa jahannam makafir, ni mihad. Hasbuhum, utamtosha yeye jahannamu, moto wa jahannam. Wala bi'sal mihad, na hapo ni marejeo yaliokuwa tandiko baya mno la katika moto. Wa minan nasi, na wamo miongoni mwa watu wengine, man yashri nafsahu, wenye kujinunulia, kujiuza, kuitumia nafsi yako, nafsi zao kwa taa, anaitumikia nafsi yake kwa kufanya taa. Na hii imeteremka kwa Suhaib, wa huwa Suhaib. Wakati Suhaib alipoudhiwa na mushrikun, wakati anahamia, anahajar ila almadina, anakwenda Madina, na akaacha mali zao zote, mali zake zote akaziacha Maka. Walohama aghlabu hawakuchukua hata pesa kule. Alimfata Mtume kwa ajili ya imani yake, akaacha mali zake zote, akaona nimfate Mtume. Na huyu mmoja akateremshiwa aya, wa minan nasi, na wamo miongoni mwa watu wengine wazuri tu kama huyu, man yashri nafsahu, mwenye kuituma nafsi yake au mwenye kuiuza nafsi yake, ibtighaa mardhatillah, kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu.
Wallahu raufun bil ibad, na Mwenyezi Mungu ni mpole, raufun ni mpole kweli kweli, bil ibad, kwa waja. Wakati upole wake Mwenyezi Mungu amewaongoza katika taa, kawapa uongofu. Huo ni upole wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada yao wenyewe kulainika nyoyo zao na Mwenyezi Mungu akawafikisha. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlaamini, dukhulu fi silmi kafa, ingieni katika sheria za Kiislamu zote. Hapa mnaambiwa muingie katika Uislamu wote, lakini bila shaka hapa ni sharai, ni sheria za Kiislamu muziingie zote. Uislamu usikufunga tu na kusali ikawa imekwisha, lakini kuna na sheria nyingine zilizokuwa zinaukuza Uislamu. Kafatan, kwa pamoja. Kafa ni pamoja au kwa wote. Na hata katika Qur'ani imekuja kafa mwala mwingi, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utitu khamsan, tulisema hadithi hii, nimepewa mambo matano. Mambo matano nimepewa. Mambo matano hayo lam yutahunna ahadun qabli, mitume waliopita hawajapewa mambo matano hayo kabla. Kuna riwaya mbili na nyingine zimefuata. Kwanza, nusirtu birru'bi masirata shahri, nimenusuriwa mimi kwa kutiwa hofu maadui zangu. Wakisikia tu Muhammad kisha jiandaa huku tayari washaanza kutetemeka, hata hawajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile inaitwa ru'ba. Ru'ba ni hofu, walikuwa wakimwogopa kweli kweli, hata vita bado basi wao wanamuogopa. Na ukiona hivyo ndio kushashindwa. Ukiogopa kabla haja katika mubadara, basi ndio kushashindwa. Na wao walikuwa hivyo, na Allah aliwavika hivyo, ndio akasema nusirtu birru'bi masirata shahri, nimenusuriwa mimi kwa kutiwa hofu maadui zangu mahala pa mwezi mzima mwendo wake. Wajualtu liya ardha masjidan wa tahura, na nimejaliwa mimi hii ardhi hii ni msikiti na safi, popote itapokufika swala sali katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nafaka, yani shafaqatu rasul sallallahu alaihi wasallam, nafaa alinufaishwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba umma wako popote itapofika sala wasali, hoja pawe hapana najisi tu. Zaidi ya hapo umma nyingine zilikuwa lazima zipate mahala maalum, na mpaka leo lazima dini nyingine waende kwenye makanisa, kwenye masinagogi, kwenye mengine yaliokuwa ni wanafahamu wao, mahekalu. Lakini sisi msikiti umefungwa, tizama hapa na mavi ya ng'ombe pale, safisha, swali, kuna tatizo. Wajualtu liya ardha masjidan wa tahura. Wa kana kullu nabii yub'athu ila nnasi khassa wa bu'ithtu ila nnasi kaffa. Kaitumia hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ilikuwa kila mtume anapelekwa kwa watu wake, kwa kitongoji chake kile pale, na mwingine kawa kule. Mitume wawili watatu wanaweza kuwa sehemu moja wakati mmoja, lakini kila mmoja sehemu mbalimbali. Wabuithtu ila nnasi kafa, na mimi nimepelekwa kwa watu wote. Ile kafa ni wote. Wabuithtu ila nnasi kafa wa khutima biya al-anbiya, na utume umefungiwa kwangu. Huu utume nimepewa mimi tu kufungiwa utume, waliopita hawakupewa kufungiwa utume. Kwa hivyo baada yangu mimi hakuna mtume. Hiyo amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ameteja kafa katika Qur'ani aliposema adadi ya miezi hii katika surati Tauba. Hii kafa, kafa maana yake ni kwa pamoja yote, tafsiri yake iko hivyo. Aliposema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah Yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim. Dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqina. Hakika idadi ya miezi ndani ya mwaka kwa sheria ya Kiislamu ni miezi 12. Hii inajulikana, mwezi mfungo mosi, pili, tatu mpaka Ramadhani tayari miezi 12. Inaanza tena mwaka mwingine. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, toka siku alipoumba mbingu Allah na ardhi, kajalia hivyo mwaka unamalizika kwa miezi 12. Minha arba'atun hurumun, ndani ya miezi hiyo 12 imo mine mitukufu, haipiganwi vita ndani ya humo. Nao ni mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne pamoja na Rajab. Mitatu imefatana na mmoja uko peke yake kule. Sasa akatuambia waqatilul mushrikina kaffatan, piganeni na washirikina kwa pamoja nyote, kama yuqatilunakum kafa, kama wanavyokupiga nyinyi, wanavyopigeni nyinyi kwa umoja wao. Waalamu, jueni, anna Allaha ma'al muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wacha Mungu. Kwa hivyo hapa tutakuja kuikuta hiyo wakati tutapoikuta katika surati Tauba. Kwa hivyo hapa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, dukhulu fi silmi kafatan, ingieni katika Uislamu, katika sheria za Kiislamu zote za kwa pamoja, sio kufunga tunakusali ukatosheka hapo hapo. Kuna zaka, kuna hija, kuna na mengine yaliokuwa ya wajibu na mengine yaliokuwa sunna yanaopepelea hii Uislamu wako yote. Ukiona hii naiweza mimi, basi ingia katika fi silmi kafa. Inaitwa silmi au salmi, fi silmi ay fi salmi, yote sawa sawa. Dukhulu fi silmi kafa, dukhulu fi salmi kafa, bifathi sini wa kasriha, kwa kutia fatha sini, fi salmi kafa wa fi silmi kafa, hiyo ndio inasomeka sawa. Dukhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifate nyayo au zile amri za shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye kwenu ni adui aliyewazi. Fa in zalaltum, kama mtateleza kidogo, umetelea telea, yani umemili kulikokuwa si kwa Uislamu au mambo yalokuwa kidogo shetani kakupoteza poteza, basi fa in zalaltum, kama mtapoteza, min ba'di ma ja'at, mtapotea au mtateleza, min ba'di ma ja'atkumul bayinat, baada ya kukujilieni dalili zilizo wazi kwamba Uislamu ndo huu, huku ndo kwenye haki, basi fa'lamu, jueni, anna Allah azizun, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, hakimun, ni mwingi wa hukumu. Tubia kwa Allah atakusamehe. Tulimalizia hapo. Hal yanzurun, hal bimaana ma yanzurun, hawana wanachokisubiria hawa. Ma yanzurun, hawana wanachokisubiria hawa. Nani hawa? Washirikina hawa makafiri wanasubiri nini? Kwani hawana wanachokusubiria wakati hawataki kuingia katika Uislamu wote, illa an yatiyahumullahu, illa ni kuwaletea Mwenyezi Mungu, fi dhulalin, katika kiwingu, minal ghamam, katika kiza cha kiwingu cha adhabu. Hawana wanachosubiri hawa ila wanaongoja adhabu itakayotanda na wingu kali. Na aghlabu kama inataka kuja adhabu hakui kweupe, kunafunga kweli kweli, ama maradi au mvua kali au mamwesa, anajua Allah nini anachotaka kukileta. Tulisema kama huko nyuma, kama ilivyokuwa watu wa Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Watu wa Nabii Yunus wana kisa ambacho ni mazingatio makubwa, ni si hicho tu, chochote kile kisa cha mitume ni mazingatio kwetu.
Nabii Yunus alitumwa kwa watu wake, akawaonya wasimsikie. Ndio kawaida, mtume akiletwa, si wengi wanakuwa wanamkataa kuliko wale wanomkubali, na aghlabu wanomkataa ni wale matajiri, wale wanaojionaona uwezo. Mtume wenyewe ndio huyo, vile vifefefefe ndio hivi. Nasema Yunus alayhi salatu wassalam alipokuwa ameondoka na watu wake wanamtafuta hawamuoni, wakapewa dua hii na huyu bwana huyu alimu min qaumi Yunus, wakaambiwa falaula kanat qaryatun amina, sina haja ya kuitafuta ishakuja. Falaula qaryatun kanat amina fanafauha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizyi fi alhayati dunya wamatta'nahum ila hin. Falaula qaryatun kanat amina, hakikuwahi kutokea kitongoji hata kimoja, watu wa kitongoji bila shaka. Falaula kanat qaryatun amina, hakikuwahi kutokea kitongoji chochote. Sijui kasi aya 18 hivi 98, 98 hiyo najua ipo aya 98 surati Yunus. Falaula kanat qaryatun amina, haikutokea kitongoji, watu wa kitongoji walioamini, fanafauha imanuha, ikawanufaisha imani yao, illa qauma Yunus, illa watu wa Yunus. Lamma amanu, lamma zama walipoamini, waliposema ya hayyu hina la hayyi ya hayyu yuhyi almauta ya hayyu la ilaha illa anta kashafna anhum adhab alkhiz, tuliwaondoshea adhabu ya unyonge. Walipoamini ile adhabu, kiwingu hicho kikapeperushwa, hakikupasuka mvua, hakikupasuka radi, hakikupasuka. Kwa sababu gani wanasema tafsiri? Wanasema kwa sababu Yunus hakupata amri ya Allah. Hilo ndio lilowaponza, yani iliyokuwa alimeokoa. Lau angepata amri ya Allah na wangeangamizwa tu, hata kama wangeamini. Wangapi wameamini wakati adhabu inakuja na isiwafai chochote? Illa hawa watu wa Yunus, qaryatun kanat amina fanafaa imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizi, tuliwaondoshea adhabu ya unyonge fil hayati dunya, katika maisha ya kilimwengu. Wamatta'nahum ila hini, tukawapa starehe, kila mmoja akafa kwa ajali yake. Kwa hivyo hapa hawana wanachokingojea hawa watu wa Maka hawa, tunaweza kusema kama kile cha watu wa Yunus, kwa sababu ma yanzurun, hal yanzurun bimaana ma yanzurun, hawana wanachokisubiri hawa, illa an yatiyahumullahu, illa ni kuwaletea Mwenyezi Mungu, ndicho wanachokisubiri. Fi dhulalin min alghamam, katika kiza cha wingu, ndicho anachokisubiri, vimondo vitokavyo juu. Min alghamam wal malaikatu, au anawasubiri malaika, kinachosubiria waqudhiya al-amr, ihukumiwe, ndo anachokisubiri watu wa Maka. Wa ila Allahi turja'u al-umur, na kwa Mwenyezi Mungu ndiko kunakorejeshwa mambo yote, yanarejea kwa Mungu. Tunaanza hapa. Sal bani Israila, Muhammad, sal bimaana isal, sal bani Israila, sal ya Muhammad, waulize ewe Muhammad, bani Israila, wana wa Israili, waulize wana wa Israili, kam atainahum min ayatin, ngapi tumewapa katika dalili, hoja za kuweza kuwatoa katika kiza wakaja katika nuru. Dalili ngapi? Ziko tele dalili zilizowapa wana Israeli wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hizo dalili hazikufaa kitu kwao. Kam bimaana kathir, kam wangapi, ngapi. Salbani Israil, Waulize wana wa Israeli, kam atainahum, ngapi tumewapa, mara ngapi tumewapa. Kam atainahum, ngapi tumewapa, tumewapa nyingi tu. Min ayatin, katika dalili, bayinatin, zilizowazi, wakazikataa, wakazikataa, hawakuzikubali, hawakuzikubali, wakazikataa, wakazikanusha. Waman yubaddil ni'mata Allahi, atakayebadilisha neema za Mwenyezi Mungu, min ba'di ma jaatu, baada ya kuajilia neema hizo za upweke wa Allah mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allaha shadidul iqab, basi ajue Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Wanaisraeli wamepewa dalili nyingi, hata ile ya kupasuliwa bahari pia hawakujua. Wamepewa dalili tisa, tufan walqummal waldhafadi waddam. Zote hizi ilikuwa ni dalili kwa Wanaisraeli, mbali ya almanna wassalwa, ni dalili ile, lakini bado wengine wakakanusha. Infilaqul bahr, infilaqul bahr ni dalili tosha ya kwamba Allah yupo. Tulisema huko nyuma kwamba Musa alayhi salatu wassalam, baada ya kuwa Firauni hana hoja tena, walishindana kwa hoja we mpaka zikamshinda hoja za Musa. Akasema sasa afukuzwe, auliwe na walomwamini wote. Allah akaambia kimbia Musa, kimbia, kimbilia baharini. Akaika jeshi mote, tulisema hayo darasa zilizopita. Ila kule baharini ikaona hakuna sababu ya kuweka jeshi, akimbilia baharini atakwenda wapi? Hana pa kwenda. Huku nchi kavu kote kakuzingia huku, upande wa Sudani, upande wa Eritrea huku Ethiopia ndio mipaka yake, upande wa Libya na Chadi yake kule, upande wa Moroko huko kote kusini kule na urejua yake na uchejua kaika huku kaskazini. Atakwenda wapi huyu? Katika Mediterranean Sea hana pa kwenda. Na Musa akaambiwa nenda huko huko baharini. Akaambia kama tumeambiwa tuondoke usiku huu, fa asri biibadi laylan innakum muttabauna watruki albahra rahwan innahum jundun mughraqun kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karim wa namatin kanu fiha fakihin kadhalika awrathnaha qauman akharin fama bakat alayhimus samau wal ard. Hii ni surati Ad-Dukhan, surati Ad-Dukhan. Lakini huku katika aya nyingine tele zinasema Musa akaenda kule kule bahari, wakaambia qala ashabu Musa inna lamudrakun, watu wa Musa ambia mbona utupeleka bahari, wewe tukimbie. Kama kukimbia tukimbie huku nchi kavu, huku unatupeleka wapi? Tutatiwa mkononi. Inna lamudrakuna. Qala kalla inna ma'aya rabbi sayahdini, hatukamatwi, mimi niko pamoja na Allah atatuongoza, twendeni. Wasifanye ukaidi. Wakenda. Alipofika chini ya bahari, wa auhaina ila Musa anidrib bi'asaka albahra, tukampa wahai Nabii Musa, hebu hiyo fimbo yako ipige kidogo tu vya fanfalaqa, bahari upeo ule ule ikapasuka. Fakana kulli firqin katawdin adhimin, ikawa kila upande kama jabali lilomeguka njia hiyo. Ndo faasri biibadi laylan innakum muttabauna watruki lbahra rahwan ayabisan innahum jundun mughraquna, wao wanataka kuzamishwa ndani hapo hapo. Musa kapita huyo kufika Firauni kapasua huyu mchawi huyu. Angali na uchawi. Uchawi uko wapi hapa shekhe? Wewe mchawi basi pia huu pia na uchawi. Kapasua, ana mimi nitapita. Na huku Musa keshamba usije ukaomba dua, Ndio watrukil bahra rahwan. Ukiomba dua, dua ya mtume hairejeshwi, kafunga. Acha hivyo hivyo. Innahum jundun mughraqun. Na Firauni akaona hapa ndo pakupita.
Wajawazna bibani Israila albahr faatba'ahum firaun wa junuduhu baghyan wa adwan hatta idha adrakahu algharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana min almuslimina al'an وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. Kwa hivyo dalili tele wamepewa Bani Israili ya kuwaongoa, lakini maskini hakutaka kuongoa. Hapa ndo hebu waulize hao watoto wa Yaqub, hao Bani Israili na auladi Yaqub, auladu Ishaq, Ishaq bin Yaqub, Ishaq bin Ibrahim, Ishaq bin Ibrahim, Yaqub bin Ishaq. Kwa hivyo auladi Ismail wao wamekuja katika tumbo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini auladu Ishaq hawa ndio Bani Israil. Waulize hawa ni Israil, kizazi cha Yaqub, kizazi cha Ishaq ibn Ibrahim, kam atainahum, ngapi tumewapa wao, min ayatin bayinatin, dalili za wazi tumezitaja hizo nyingi tu. Waman yubaddil ni'mat Allah, yule atakayebadilisha neema ya Mwenyezi Mungu akafata anavyotaka yeye, asikubali uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ma jaathu, min ba'di ma jaathu, baada ya kuajilia hizo dalili, basi ajue fa inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu, mkali wa kutesa. Zuyina lilladhina kafaru, wamepambiwa hawa makafir yale maasi wamepambiwa, ameyapamba Mwenyezi Mungu na wametaka kupambiwa. Ukisoma katika sura Fatir utaona ndio vipi wamepambiwa. Afaman zuyina lahu suu amalihi faraahu hasana fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha fala tadhhab nafsuka alayhim hasaratin inna Allaha alimun bima yasnaun. Yamepambiwa kweli. Baada ya kusema inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir walladhina kafaru lahum adhabun shadidun walladhina amanu wa amilu salihati lahum maghfiratun wa ajrun kabir afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana. Basi yule aliyepambiwa, kapambiwa nani? Allah. Lakini hasa shetani anapamba pamba mambo yale aliyokuwa maovu akayaona mazuri, ndo hapo amepambiwa. Shetani kapambia, Allah akaachilia.